Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu, kuachishwa kazi kwa sababu ya sanaa. Na siku zote urafiki unadumu kuliko mapenzi. Not hilo.
Na hili linalozuka kwamba wewe ndio umekuwa source kubwa ya kutengeneza ugomvi baina ya yeye na mzazi mwenzake, hilo unalisemeaje? Kwa sababu ni jambo ambalo liko kweupe na maelewano yao mpaka sasa si mazuri. Limekaaje hilo? Mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, leo nimekutana na msanii wa Kigoma. Ni msanii aliyeweza kucheza movie nyingi na kwa namna moja ama nyingine ameweza kucheza na baadhi ya masuperstar wa hapa Tanzania. Tunaweza tukapata mawili matatu kutoka kwake ili uweze kujua ni jinsi gani anavyoweza kuendesha sanaa yake. Brother, karibu na tunaomba kujua majina yako, ni jinsi gani ambavyo unaweza kuiendesha sanaa ya uigizaji kwa mkoa wa Kigoma.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hasa kwa majina yangu naitwa Samuel Lameck Joseph, au kwa majina ya sanaa napenda kutumia Mtema. Sanaa nafanya sanaa katika mkoa wa Kigoma kwa muda mrefu sana nimefanya sanaa. Lakini sanaa yangu nilianzia nikiwa shuleni. Baadaye nilipomaliza darasa la 7 nikaingia sekondari, ndo hapo nikakutana na kikundi kinachoitwa International Arts Group. Lakini sasa hivi hakipo tena kikundi hicho. Baada ya kutoka International ndio ikabadilishwa jina, kikawa kinaitwa kikundi cha Global Arts Group. Ni kikundi maarufu sana pale Kigoma. Kwa hiyo sanaa nilianza kipindi hicho, lakini 2013 ndio nilipofanikiwa kufanya movie moja inaitwa Patashika. Patashika imefanya vizuri sana na uzuri wake tulikuja kuona baada ya kuuza katika kampuni ya Pilipili Entertainment, na wenyewe pia wakaipeleka DSTV African Magic Swahili, ndio kwa mara ya kwanza inaanza kurushwa. Kwa hiyo tulipata comment nyingi na simu nyingi kwamba tunapongezwa, lakini hapo ndipo tulipojua kumbe sisi tunaweza kufanya kazi. Na kizuri zaidi ni pale ambapo mkurugenzi wa Pilipili Entertainment ambaye alikuwa anaitwa Nilesh alitupigia simu akasema kipindi hicho kuna mashindano ya Super Brand. Akasema kama movie yenu ningeipeleka kwenye mashindano na hakika kwamba ingenibebea Super Brand. Kwa hiyo tukasema kumbe na sisi tunaweza tukafanya vitu vizuri. Ndipo tukafanya kazi hiyo ya kwanza, ya pili akawa ametuahidi kununua movie nyingine, tukafanya movie inaitwa Mahoka, ambao huko katika Mahoka nilicheza kama mchungaji, lakini nikiwa na skendo ya muumini wangu ambaye alikuwa mke wake anasali hapo. Kutokana na matatizo yao ndani ya nyumba mimi naenda kusuluhisha, nikaonekana kama mimi ndo namchukua mke wake. Kwa hiyo
Hilo tunaomba kujua lilikuwaje ndani ya wewe na huyo mtu ambaye ilionekana kwamba wewe unamchukua mke wa mwenzio.
Hiyo kwanza ni story ndani ya movie hiyo ambayo tulikuwa tumecheza, sio halisia. Na ilikuwa kwamba ni mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Mahoka, ambaye yeye alikuwa hana uaminifu katika ndoa yake. Lakini mke wake ni muumini wangu mimi. Na mimi kama kiongozi wa dini nilikuwa nafanya kazi ya kusuluhisha ndoa ile. Lakini baada ya kumbana sana huyo Mahoka, baadaye katika vikao mbalimbali akaja akawaambia wazee wa kanisa kwamba ana mashaka na mimi kwamba inawezekana, kwa nini kwanza anafuatilia ndoa yake, kwamba inawezekana mimi na mpango wa kumchukua mke wake. Kwa hiyo ikawa ni sendo kubwa, lakini katika ni story katika movie, ni story ambazo zipo, lakini kwa upande wetu ilikuwa sio story za ukweli.
Ni kitu gani ambacho hautaweza kukisahau katika tasnia ya filamu hasa wakati huo mkirekodi movie hiyo?
Kitu ambacho siwezi kukisahau ni kipindi tunashuti Patashika. Patashika tulirekodi ndani ya mwezi mzima, siku 30. Sasa kipindi hicho mimi nafanya kazi katika kampuni moja hivi, siwezi kuitaja, lakini nimefanya kazi kuanzia 2012, hiyo 2013 niko kazini, lakini movie inanihitaji. Hasa kipindi tuko location muda mrefu sana, na mimi nilikuwa main character, nilicheza kama Dubai, nikajikuta siku kadhaa ambazo mimi siingii kazini. Siku narudi kazini nakuta tayari biashara imeshaisha.
Kiufupi ulifukuzwa kazi.
Nilikuta barua yangu ya kufukuzwa kazi mezani na nikakuta na mshahara wangu ule mwezi mzima niliofanya kazi. Kwa hiyo sikuwa na comment kwa sababu naipenda sanaa, ikabidi niendelee na sanaa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu, kuachishwa kazi kwa sababu ya sanaa.
Na ni changamoto gani ambazo uliwahi kukutana nazo kipindi kile ambacho mko location mnafanya movie?
Changamoto ni kubwa sana. Ukiangalia ile movie hata clip zinatofautiana. Tulikuwa tunatembea kwa mguu kwenda kushuti, tulikuwa tunatembea umbali mrefu kidogo. Kwa hiyo ukiangalia hata muonekano wetu Ulikuja kubadilika. Yaani unaonekana mtu alikuwa kidogo ana sura fulani, lakini baadaye imebadilika kwa sura fulani, hata mwili ulipungua, nilikonda. Kwa hiyo changamoto tulikutana nazo ni zile za kutembea umbali mrefu kwa mguu, na pia na changamoto hiyo ya kufukuzwa kazi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nilikutana nazo hizo.
Yeah, okay. Tunaona kwamba kuna ukimya umetawala katika industry ya movie. Hapo kuna nini?
Sasa sio kimya. Kitu kikubwa ambacho kinafanyika, unajua tofauti na filamu kuna maisha mengine. Mimi ni baba wa watoto wawili na mke mmoja. Kipindi hicho majukumu ya familia yananihitaji, sanaa inanihitaji. Kwa hiyo baada ya kufanya filamu muda ule na kipindi hicho tuko chini ya mtu, hatukuwa na uwezo wa kulipwa vizuri. Kwa hiyo tukajikuta tunaingia kwenye shughuli zingine ambazo ni za kimaisha. Lakini kwa sasa hivi tushafanya movie moja inaitwa Man of God, na nyingine tuko tunakaribia kuitoa, ambayo hiyo siwezi kuitambulisha sasa hivi kwa sababu bado iko jikoni, lakini hatujakaa katika ukimya huu ambao unafikiriwa. Ni ukimya ambao una kishindo. Kwa hiyo tukirudi tunarudi katika hatua ambayo ni nzuri zaidi, sababu kazi moja tayari na kazi nyingine ambayo tunakwenda kuishuti, na tukishakamilisha tutakuja kurelease kwa jamii ili waone kwamba nini ukimya wetu ulikuwa wapi na nini tumekifanya.
Na ndani ya mashabiki wenu ni kitu gani ambacho unaweza ukawapa kimoja au viwili ili waweze kutambua uwepo wenu kwamba bado mpo katika industry ya movie?
Kitu kikubwa kwa sasa hivi siwezi kuwaambia chochote, ila wakae mkao wa kula wa kupokea hizo kazi mbili zinazokuja. Ni kazi nzuri sana, na mojawapo ni tangazo lipo. Nafikiri kama utapata muda unaweza kuiona na kuwaonyesha watazamaji hiyo klipu, lakini ni kazi ambayo inakuja kutoa majibu ya ile kazi ya Maoka ambayo ilitoka nyuma, ambayo inarushwa sasa hivi katika mtandao, katika television mbalimbali za hapa Tanzania. Lakini kwa watazamaji tutatoa hiyo klipu moja kama klipu ndogo tu ya kuonyesha kwamba kumbe hawa jamaa wako kazini, ili waone kwamba sisi tunakuja na tunakuja vizuri, tutakuja kupindua, kufanya mapinduzi ya movie katika mkoa wetu wa Kigoma, hata kwa mikoa mingine ambayo ni kama Dar es Salaam na Mwanza. Sisi tunaamini Kigoma ni second Hollywood. Kwa hiyo hatuna mashaka na vipaji vyetu, tuna wasanii wazuri wanaofanya kazi nzuri na wakae mkao wa kula, tunaletea kazi nzuri ambazo zitawaburudisha na kuwafurahisha.
Kwa sisi tulioko pembeni kama mashabiki wenu, tunaona kwa asilimia kubwa sehemu ya sanaa imekuwa kama ni sehemu ya mapenzi na mahusiano. Hilo unalizungumziaje wewe kama msanii, na wa mashabiki wanaokutazama watambue iko katika muonekano gani?
Niseme ni kweli kwa upande mwingine na upande mwingine si kweli, kwa sababu unajua sanaa ya filamu ni kazi, ni ajira. Na kwa wale ambao hawaichukulii kama ajira, wanachukulia kama ni burudani, wanaweza wakaingiza mapenzi katika kazi, na ni kitu kibaya sana katika kazi ukifanya mapenzi ndani ya kazi. Mara nyingi sanaa ni ajira, sanaa ni kazi. Kwa hiyo kwa mahusiano ndani ya kazi, mimi niseme sio kitu kizuri, lakini kwa upande wetu sisi hakipo. Sisi tunafanya kazi kama kazi na hatuwezi kutoa kipaumbele katika mahusiano. Na akitokea mahusiano mazuri huwezi kukataa, kwa sababu kuna watu wanachumbiana kabisa katika tasnia na wanauana na tunaona hivyo vitu. Lakini kuna yale mahusiano tu mradi labda ni mtoe mtu fulani au mtu fulani atoke au nimemtamani mtu fulani tu niwe naye, hayo sio mahusiano mazuri katika kazi. Kwa hiyo mahusiano mazuri katika kazi ni mahusiano ambayo yana mafanikio, aidha ndoa au mafanikio ya kiuchumi.
Tetesi za haraka haraka, kuna mtu anaitwa Rita. Rita nimewahi kupata story kwamba ni mtu ambaye uko naye katika mahusiano na mapenzi na ikiwa ni msanii mwenzako. Hilo limekaje?
Rita, ukisema niko na katika mahusiano yake, mahusiano yangu na yeye tuko naye katika mahusiano, niseme ni kweli, lakini sio mahusiano ya kimapenzi, ni mahusiano ya kikazi. Yule ni mfanyakazi mwenzangu upande wa filamu na tunafanya naye kazi vizuri, lakini wanaochukulia mtazamo kwamba mimi na Rita tuna mahusiano wanakuwa wana prove wrong, wana prove kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo niseme tu Rita ni mfanyakazi mwenzangu upande wa filamu na pia ni mtu wangu wa karibu kweli kweli. Yaani ukifika Kigoma ukimtafuta Rita lazima unipate mimi, ukimtafuta mimi lazima umpate Rita kikazi. Na siku zote urafiki unadumu kuliko mapenzi. Not hilo kwamba ukiwa na dada ambaye ni rafiki yako ukaingiza swala la mapenzi mnagombana, na kama hamtagombana mtakubaliana, hamtadumu. Kwa hiyo mahusiano ya urafiki ni bora zaidi kuliko mapenzi. Kwa hiyo Rita ni rafiki yangu na tunafanya naye kazi nzito. Na hizo skendo zinazotokea ni kweli zipo, lakini siwezi kuzikataa. Watu wanasema ni mitazamo ya watu, lakini niseme jambo moja tu. Rita Achilia mbali ya upande kuwa ni msanii mwenzangu Rita, kitu ambacho fahamu wewe ni kwamba Rita ni shangazi yake na mke wangu mimi. Yaani Rita amezaa na mjomba wake na mke wangu mimi. Kwa hiyo ni shangazi yetu. Kwa hiyo namheshimu kama shangazi yetu, namheshimu kama msanii mwenzangu, lakini hakuna chochote kati yangu na yeye.
Na hili linalozuka kwamba wewe ndio umekuwa source kubwa ya kutengeneza ugomvi baina ya yeye na mzazi mwenzake, hilo unalisemeaje? Kwa sababu ni jambo ambalo liko kweupe na maelewano yao mpaka sasa si mazuri. Limekaaje hilo?
Kiukweli upande wa mahusiano yeye na mzazi mwenzake siwezi kuzungumzia sana, niseme tu hilo lipo na limesemwa. Lakini Rita, kwa nini hatuachani? Kwa nini hatugombani? Rita hata tukigombana tunarudiana. Ni kwa sababu Rita kwanza ni ndugu yangu automatic. Kwa sababu mtoto wake ni binamu yetu sisi, ambaye ni mtoto wa mjomba wetu sisi, mtoto wa mjomba wake na mke wangu. Kwa hiyo ni mtoto, ni binamu yangu mimi. Kwa hiyo Rita ni shangazi yangu mimi. Kwa hiyo hatuwezi kugombana na Rita hata siku moja. Kwa hiyo walijaribu kutuachanisha lakini wanashindwa. Na ni kwa namna gani ambavyo wanazungumzia hilo? Ni kwa sababu baada ya kuona mimi na mzazi mwenzake Rita ni rafiki yangu na Rita pia ni rafiki yangu, baada ya ugomvi wao wanaojua wao, mimi niliendelea kuwa na wote wawili, Rita na yule mzazi mwenzake. Lakini end of the day yule mzazi mwenzake akawa ni push zaidi niachane na Rita. Lakini siwezi kuachana na mtu ambaye ni ndugu yangu. Kwa hiyo Rita ni ndugu yangu, hatuwezi. Sasa hicho kitu ndio kilimfanya yeye akaona kwa nini nani Mtema haachani sana na nani? Kipindi hicho natumia jina la Dubai. Asema Dubai. Kwa nini Dubai haachani na Rita? Inawezekana kuna kitu nyuma pazia. Kuja kuniuliza akamwambia hapana, Rita ni ndugu yangu, na bahati mbaya au nzuri ni kwamba yeye alikuwa hajui kama Rita ni shangazi yangu, shangazi yake na mke wangu. Kwa hiyo nikamwambia siwezi, wewe ni rafiki yangu na Rita ni rafiki yangu. Kwa hiyo siwezi kutenganisha urafiki wangu na wewe au urafiki wangu na Rita kwa sababu ya ugomvi wenu. Kwa hiyo ugomvi wenu utabaki ugomvi wenu, mambo yenu utabaki personal, mimi nitakuwa na niko middle. Ukikubali kuwa na mimi okay, ukataa. Kwa hiyo yule jamaa aliamua kutuacha na kuanza kusambazia sifa mbaya.
Tukiachana na hilo, turudi, tukiachana na mambo ya mahusiano na mapenzi, turudi katika swala letu la sanaa. Je, ni changamoto zipi mnazozipata kutoka kwa maproducer wenu ambao wanawatengenezea movie hizo ambazo zinawapa majina hapa mjini?
Maproducer, changamoto kubwa tunaipata ni kupata tunapokuwa labda location, sisi tunakuwa na mitazamo. Unajua mimi kama natengeneza story yangu nikaipeleka kwa madirector au kwa maproducer wanaozalisha kazi zetu, mimi nakuwa na image yangu kichwani. Sasa ile image yangu ninapowafikishia wao, nakuta vifaa sometime haviendani na kazi yangu, mara vifaa wakati mwingine vinatuchelewesha, wakati mwingine tunachukua muda mrefu sana kuzalisha kazi zetu au kufanya kushoot movie zetu kwa sababu ya changamoto ya vifaa kutoka kwao. Wakati mwingine hata editing, au unaweza kuta yeye mwenyewe tu akafanya kazi mbili tatu akasema ah, nimechoka nisivumilieni. Kazi ya filamu inahitaji akili. Wakati mwingine tunavumilia, tunasema lakini kesho yake tukimfuata anakuambia ah, leo najisikia tumbo linauma au sina mudi, kwa hiyo ni kazi inahitaji mudi. Yani mambo ni mengi. Kwa hiyo inabidi uwe mpole ili kufanya kazi hizi. Na ndio sababu ya kazi zetu hizi ngapi kuchelewa, lakini tushapata suluhisho na tunaendelea kufanya kazi, na muda si mrefu tutaletea watazamaji.
Kitu cha mwisho ambacho unachomwambia mtazamaji wako huyu anayekutazama kwa sasa?
Kwanza nipende kuwaambia ndugu watazamaji, sisi ni vijana wao ambao tumejitoa kuelimisha jamii katika mambo mbalimbali kupitia filamu au kupitia picha za kujongea. Kwa hiyo ni wao kutusapoti, kutoa sapoti zao kwetu, lakini pia kufuatilia kazi zetu na kuchangia pale ambapo wanahitaji kutuchangia ili kutusogeza, tuzidi kusogea mbele, tufikie jamii ambayo inakusudiwa. Ila kitu kikubwa ni wakae mkao wa kula na kusubiria kazi zetu hizi. Palipo na matatizo, palipo na changamoto katika kazi hizo, wasiache kutoa comment kwamba rekebisha hiki, rekebisha, kwa sababu sisi tunaelimisha jamii, lakini tunapoteleza pia wasituseme vibaya, waseme hapa umekosea, hapa umepatia, hapa umefanyaje, tunaendelea kusonga mbele. Ila kikubwa tusubirie Imani of God, wasubirie na kazi mpya ambayo tunaiandaa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, umesikia maneno mazuri kutoka kwa kijana msanii mwenye nguvu kubwa ya ushawishi katika utazamaji. Umejifunza mambo mengi sana. Kile tunachokisema kwamba Kigoma ni miongoni mwa Edeni iliyopita, ile bustani ambayo aliandaa Mungu.
Ndio inayoshusha vipaji na kila kitu kila leo. Ukiangalia wasanii wakubwa wanapatikana Kigoma. Big up sana wewe unayetutazama kwa sasa, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila siku. Chao.